Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika? Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika?
Ni kana kwamba ina sound ya kwamba wateule
Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika?
watapitia katika ile dhiki kuu ndiposa waokolewe pale mwisho.
Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika?
Lakini mara nyingine nikawaambia ya kwamba wateule na watakatifu walioko duniani leo, kabla rapture haijamalizika, siku ya kufunga na kufungwa kwa rapture, hatasalishwa hata mmoja duniani.
Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika?
Wote watachukuliwa na rapture na wataenda mawinguni, na mawinguni ina translate mbinguni ili kukutana na Yesu.
Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika? Maombolezo.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ameniponya, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yeye ni mwamba, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Sema ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Nimemuona, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yeye ni Baba, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Ni wa uzima, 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 ni wa uzima.
Wa milele. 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 Wa milele.
Shangwe na vigele, shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua. Shangwe na vigele.
Tembea leo, tembea hapa, tembea Baba, tembea sasa, tembea Bwana, tembea tena, tembea kwetu, tembea Bwana, tembea Yesu, tembea leo, tembea Bwana, tembea tena. Shangwe na vigelegele, vigelegele. Yes, twende. Bwana tunakuomba leo utawale. Bwana tunakuomba leo utuponye. Baba tunakuomba leo usamehe.
Yaani wimbo ni wenu na hamusikizi, hata hawaujui.
Baba ninakuomba leo utawale. Baba tunakuita leo utembee. Baba tunakuomba leo tushinde. Shangwe na vigelegele.
Ah.
Yeah. Ale, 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 shangwe na vigelegele. Ah, sema haya, imba sifa kwa Bwana, naona ushindi kwa Yesu, yeye ni mwamba kwetu. Sema haleluya, ende milele, tukae na Baba daima milele. Haya, haleluya, haleluya. Napoketi, msalimie aliye karibu nawe kwa niaba yangu. Haleluya, tuko pamoja. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Bwana ni mwaminifu, ametupa juma hilo tangia Jumapili tulipokuwa mahali hapa pamoja, na tuna sababu ya kusema yeye ni Ebeneza. Amen. Alright. Salamu pokeeni kutoka kwa wapendwa wenzetu sehemu mbalimbali katika nchi hii. Wamewasalimu kanisa la Malindi. Hizo salamu ni zenu, pokeeni kwa jina la Yesu. Amen. Tuko mbio sana sana. Kuna watu ambao pengine nitasimamisha kabla sija nena machache tutakayoyasikia leo. Kwanza tumetembelewa na dada ambaye ametutembelea kutoka pande za Mombasa Miritini, anaitwa Christine Karasha, na ningependa nimpatie nafasi ya kwanza ili awasalimu. Karibu Christine ili usalimie kanisa. Ya Yesu makofi kwa sababu ametembelewa vile vile. Wacha wasalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimieni hewani. Nashukuru Mungu kwa kufika mahali hapa siku ya leo. Kama vile mmeambiwa, majina yangu ni vile vile tu, Christine Karasha, nimetoka Malindi na mi ni kijana, mi si mama. Ni mwili tu lakini mi ni kijana. Na pia nataka kushukuru Mungu maana kila Mungu anawaambia huwa analifuatilizia na analifuatilia. Maana niwaambieni, hii imetimiza ndoto niliyoona 2013. Hiyo time nilikuwa ndo nimeokoka, nikamjua Mungu, na ndo siku ya kwanza nikamsikia mahubiri ya mtumishi. Au mahubiri ilikuwa kuhusu ile, anaeleza kuhusu mambo ya Illuminati na zile masaini zake na nini na nini. Hiyo ndo mahubiri ya kwanza kusikia. Na nikaa nimekita kwa televisheni ya Times TV. So mahubiri ya Mackenzie nimekuwa nikiyasikiza kwanza ile tangu mpaka leo. Na niwaambieni hiyo ndoto ilikuwa very funny. Bana nilimuona, nilimtembelea akiwa mtu mzee. Na sasa nikauliza Mungu, sasa mtumishi namuona bado ni mdogo. Jamani, by the time azeeke nitakuwa bado Miritini. Lakini niwaambieni, Mungu anajua kila kitu anafanya. Sasa ni mzee. Nimemuona nikakumbuka hiyo ndoto. Na bado si niko Miritini. Nikaja Malindi. Simpigie Mungu makofi. Hiyo imekuwa ni dhihirisho kwamba hakuna kitu Mungu hawezi. Na kama kuna ndoto amewapatieni, mkifuatilizia ataifanya. Mkifuatilizia vizuri ataitimiza. Na pia notoni ndoto, vitu zetu za maisha. Kama kuna anything Mungu amekuahidi atafanya. Sisi wenyewe kwa macho yetu ya kimwili tutaona ni mbali, lakini kwake Mungu si mbali. Neno lake simesema siku moja inaweza kuwa siku 1000. Siku 1000 zageuka siku moja. Hasa kama hiyo ndoto niliona nitamwona akiwa amezeeka. Niliona ni mbali, lakini sasa nimefika na si nimeona. Mimi nashukuru Mungu sana nimefika hapa mbele yenu. Aniwaambia mahubiri mnahubiriwa hapa si kule tunasikiza. Tunasikiza vizuri sana. Na watu wamekuwa wakifunguliwa kidogo. Kwa wale ambao wameweza fikia yao mahubiri ya televisheni ama CDs, wanabadilika. Na kama kutasikiwa kwamba nyinyi hamsikii maneno hapa, tunawashangaa. Maana kule tuna makanisa ya kidini kule. Kanisa lile moja la fanana na hapa ni moja.
Na liko mbali sana. Ni utembee mita na mamita, utembee ndo ufike. Huko ndo nashiriki. Moja tu. Hizo zingine ni dini, Catholic na Anglican. Na wenye Mungu ambaye wanajua kondoo wake wako kule. Nyinyi ambao mko hapa, kanisa liko hapa tu karibu. Msidharau. Na kile mnaambiwa hapa madhabahuni, msidharau. Hata kama uelewi, muulize Mungu. Msianze nyenyenye huko nje. Mtumishi, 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 mtumishi nini? Muulize Mungu, kweli hivi nimesikia ni kweli imetoka kwako? Kama ni mwenye haki atakujibu. Na kama si mwenye haki atakuongoza mwanzo utubu. Ubadilike afu ndo akwambie kama ni kweli ama si. Sikizeni kile mnaambiwa, mimi nawaambia. Kama mwataka usalama, msikilize. Kuhusu education, tuliposikia pale mara ya kwanza, kama kawaida kelele tu zilianza. Sasa education, kwani mwenyewe kusoma au wenye wako hapo hawakusoma? Hizi TV tunaona si ni education? Hizi vitu hata anatumia mwenyewe si ni education? Mimi mwenyewe nikaangalia, nikafikiria fikiria sana. Nikasema hata hivyo mimi nilivyookoka si niliacha shule. Sikuambiwa na mtu. Nilikuwa university degree. Nilikuwa naenda hiyo degree hata ngwa nimeanza first year. Lakini nilipookoka nikakaa tu. Nikamwambia Mungu, hebu sababisha kitu. Sababisha tu nitoke. Mimi nasikia ni mzigo. Na nisababisha kukatokea kwamba sijui sijamaliza diploma vizuri, sijui nimetumia hongo kuingia degree, sijui nini nini nini. Nikajua basi hapa nimepata sababu nisirudi shule. Na sasa sikupata vita, vita nilivipata. Nikajua mtajipanga, mimi nishaamua. Na ikawa ni hivyo mpaka leo. Sipati kazi ndio. Lakini mimi sibabaiki, sitaki kujua. Mungu atanipatia kazi siku moja na nitaendelea, kwani shida iko wapi? Sasa amesema mkipata ufalme vitu vingine vitawafuata. Sasa hauna kitu ya kubabaikia hapo. Sasa amesema, na alisema Isaya, neno langu silitoe bure. Kila alichosema kitafanya nini? Kitapita. Hata si wenyewe tunaona vile dunia inaenda. Si alitabiri, si afanyiki. Sasa kama kuacha shule umesikia vizuri moyo wako uache shule, wacha. Pia decision yako kama hutaki kuacha, yeye mtumishi amefanya kazi yake ama hauna kitu ya kung'eng'eng'esa yote. Kwani unaona vidole vya nini? Haina haja. Wewe kama hutaki hutaki, kaa. Anaingia mbinguni ni yeye ama ni wewe? Yeye ako na yake kuingia. Njia yake ameshika. Pia una yako. Kila mtu ana njia hapa. Kama utataka wewe kuingia mbinguni, haya. Wataka kwenda ile pana, nenda. Uamuzi ni wako. Kuna mtu amekuambia ne lazima. About madawa pia vile vile kumeongewa. Lakini mimi niwaambieni ushuhuda. Kuna siku nilikuwa na beba na madawa kila mahali kwa sababu ya hedhi. Hedhi zilikuwa zinaniuma. Yaani zinaniuma mpaka nashindwa na kufanya kazi. Mpaka nilikunywa dawa kwanza, Panadol extra. Zilikuwa zimejaa kwa mfuko wangu. Na ilikuwa kile kifikia 2 weeks, 2 weeks before nipate hedhi zangu, mpaka niwe nimenunua dawa. Pea 3 za dawa nimeziweka kwa mfuko. Na ngoja siku zangu za hedhi. Zikija tu hivi, natengeza chai rangi na kunywa dawa. Sikunywe na maji, nanywa na chai rangi. Ndio nisikia vizuri. Ilifika mahali nikamwambia Mungu, Bwana nimechoka. Nimechoka beba hizi dawa. Kila siku dawa tu. Yaani siwezi pona. Kwa nini? Kwanza Mungu ndio uliniumba. Ukaniumba na huo uchungu. Sasa basi Mungu, mimi hapa nitoe kwa hii nira ya madawa. Na waambieni hizo dawa sikumaliza. Nimezitupa. Nilipona nikamaliza hedhi zangu vizuri. Kwa hivyo wapendwa, nyinyi mmebarikiwa nyinyi. Kule tunatamani hizo. Sio watu angalia tu kwa TV.
Mahubiri saa 2 ikifika tuko kwa TV tunasikiliza. Maana saa utasema si utakaa nyumbani. Wewe nenda tu kanisani ukae tu hesabu, lakini akili yako unangoja saa 2 tusikie mahubiri. Jamani, mmebarikiwa. Hebu tumeni baraka vizuri. Au sivyo si tutokea huko tuje tu replace hizi viti hapa. Mkicheza mtajikuta huko si tumekuja hapa. Mkicheza. Kwa hivyo tunatamani sana, tuna njaa sana na mambo. Tunataka kusikiliza. Na zingine tunaenda mbele tunaomba CD. Tuna mtumishi anatutumania. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Makofi mengi nawe. Ya, namna hiyo. Ukiambiwa upige makofi unapiga namna hiyo. Paka unaambiwa tosha. Tosha. Sio kila kitu unasukumwa. Hata makofi nayo pia ni ya bure, pia usukumwe. Hallelujah. Tuko pamoja. Kuna binti mdogo, mtoto msichana mdogo jana aliniambia njozi. Si kama ni wa Mama Gati. Yuko wapi? Hebu acha irudie hiyo njozi yake. Yamkini kuna kitu inatuambia. Alafu mke wake Samson Kula pia atajiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na salimu katika jina la Yesu. Ni siku ya kuamkia Jumamosi niliona ndoto. Nilikuwa mimi Mwende na Beauty. Tulikuwa tuenda kumchukua mama. Sasa tulipofika kule mochari, tulikuwa yule mwenye mochari hayuko. Papa akaomba. Alipomaliza kuomba, mtu mmoja akatokea akaanza kubishana yale maombi. Sasa mtoto akasema, kwani paliandikwa wapi ambapo usiombe? Ule mwanaume akafuata kuongea tena. Tukaondoka pale. Nikaona ile sanduku ya mami, papa ameingia pale ndani, kuna kibao kimetoka na anakigonga gonga. Sasa Auntie Doris akasema, yahitaji mwenye ambaye alisoma, mtu hakujibiwa na mtu yoyote. Sasa nikaona mami ameingia pale ndani, anaongea, anamwambia papa nasikia baridi. Sasa papa akasema nipeni hilo koti langu, akapewa, akanipa mimi nikamwekea. Sasa yale maneno ambayo mami alikuwa anaongea mimi sikusikia. Nikaona nimefika mbinguni. Mami ndiye yuko huko anapokea watu wa GNI. Sasa akaniuliza umekufia nini? Nikamwambia nimekufa kwa sababu ya tumbo kuendesha. Kidogo kidogo nikamwona vijina yeye anaingia. Pakaja mtu akatupa funguo. Sasa mami akazichukua zile, alikuwa na mwenzake. Mimi nikachukuliwa na mami, Viji akachukuliwa na yule mwingine. Sasa kuna hoteli kubwa iko na room nyingi. Akasema wewe nenda kule na huyu na tutaenda kule. Tulipoenda kuna meza nyingi ziko na chakula, sima na sukuma. Nikaona watu wanakula, nikamwona ambaye nilimjua ni Viki. Sasa tukaingia kule ndani, ile meza yetu ilikuwa iko na sima lakini haina mboga. Akaniambia twende nikakuchukulie mboga. Tukaenda kule tukachukua sukuma, machungwa mawili na maembe. Porudi tukaona farasi uko na video. Sasa akasema ngoja nikuonyeshe papa. Sasa akafunga ile video akanionyesha papa alikuwa huko duniani anaombea watu na kuwahubiria. Sasa wakatokea mtu akasema huyu ndiye anasumbua ulimwengu mzima. Sasa mami akanambia alipoa anamhubiria yule mwanaume mwenye yule farasi. Sasa akasema papa hata kuja paka watu wote wanyakuliwe, yeye ndiye atakuwa mwisho. Na kama hutanyakuliwa niombe sana. Ni hayo machache, Mungu abariki.
Ana maneno ya kitoto lakini unaelewa hivyo hivyo tu. Amen. Unajua matamshi ya kitoto, kujieleza kidogo Matatizo, lakini we vuta area uelewe vile vile. Amen. Tuko pamoja. Lakini niombeeni niwatangulie, maana sasa inaanza kugeuka hii. Sasa hii story inaanza kubadilika tena. Amen. Kuna mzee mmoja anaitwa David, mshawahi kumuona hapa, wa Nairobi. Anaitwa David Nyang'au. Amen. Jana pia aliniambia njozi yake alikuwa ameiona alfajiri yake. Ananiambia aliota akiwa kwao, ni Mkisii, akiwa kwao nyumbani. Akiwa kwa nyumba yake. Lakini punde akajipata tulikuwa pamoja kwake kwa nyumba, kwa sebuleni, tumeketi na yeye. Sasa hatimaye nikamwambia kama kuna chumba ambacho naweza kujipumzisha na kulala, maana ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni masaa ya kulala. Akaniambia chumba iko, na akaenda akanionyesha chumba mojawapo katika nyumba yake. Akaniambia sasa hapa unaweza ukapumzika. Nikamwambia basi wacha nipumzike, tungoje kesho asubuhi ifike ili tujue vile ambavyo tunastahili kufanya. Amen. Basi akaniacha pale, akarudi sitting room, yani sebuleni. Ananiambia aliporudi sebuleni alipata watu wawili wameingia pale, wamevaa mavazi meupe, lakini yeye akafahamu walikuwa si watu bali walikuwa ni malaika. Sasa wale malaika wawili wakamwambia tunataka kuongea na mtumishi. Basi ikabidi arudi ili aniarifu ya kwamba kuna watu wako sitting room na wanataka kukuzungumzia. Akarudi akaja akaniambia. Nikamwambia subiri basi, nivae ndio nitoke. Basi nikavaa, nikamwambia basi twende. Tukaja sitting. Tulipofika pale wale watu wawili wakazungumza nami. Maneno walioyaongea aliyasikia, wakimwambia kwamba wakiniambia mimi ya kwamba tumekwisha kupangia kazi, na ufanye kazi na usiogope kitu chochote. Fanya kazi bila wasiwasi. Kazi yote tumekwisha kupangia, ufanye umalize, na usiogope kitu chochote wala neno lolote. Anasema wakati wanaelekea kuongea na mimi maneno yale, ghafla aliangalia sehemu ya mlango wa kuingia, akapata mama aliyekuwa mke wangu amesimama mlangoni. Ala. Na punde saa hiyo hiyo akaona nimemkaribia na tukaanza kuzungumza. Akawa ananizungumzia, tunazungumzana, lakini anaona tunaongea, tuna smile, tunaelewana, tunapatana, lakini sasa hiyo alifichwa, hakusikia neno hata moja. Haleluya. Kisha mazungumzo yalipoisha, anasema akishtukia ajui wale watu wameenda vipi, wamepotea. Na akishtuka tena naye mama amepotea. Ghafla akaona hata masaa yameenda, ni kana kwamba tumeongea usiku mzima. Masaa yameenda na alfajiri imefika. Nikamwambia sasa imenipasa tujitayarishe na twende kanisani. Na ndipo akaona nimejitayarisha na tukatoka tukaenda kanisa. Tulipoenda kwa kanisa, basi niliposimama kufanya huduma, anasema kuna mama moja nilimuita.
Ilikuwa ni kana kwamba ni mara yake ya kwanza kutokea pale ili asalimie, lakini alipokuja hilo jina la kwanza nasahau vile ameniambia, lakini aliniambia la pili ilikuwa huyo mama, la pili jina lake ni Wahome, na jina la kike lakini la pili ni Wahome. Basi aliposimama mbele kama nilivyomuita asalimie, yule mama akaanza kuhangaika katika hali ya kupagawa, kaanza kusumbuka na kuzunguka zunguka, na mara anasema yule mama akaanguka chini, hata kulikuwa na matope matope. Basi tukaanza kukemea pepo ndani yake, hatimaye yule pepo akamtoka. Ghafla ile incident ikatoka, akaona, anaona kwa kina huyu mama nyumbani na watu wao wanaangalia kwa TV, wakiona yule mama yao akiwa anafanyiwa deliverance kwa TV. Akasikia wakiwa nyumbani wanaangalia TV, wakasema, ah, kwani huyu yani alitukimbia hapa na ametuepa asituambie, kumbe alikuwa anaenda kuokoka na atuambii. Haleluya. Sasa anasikia wakiongea wakiwa kwao. Tuko pamoja. Na wakawa katika hali hiyo ya kusema imekuwaje, ametuacha ameenda kuokoka peke yake, sasa ametuacha hapa hata kwa sababu wanamuona kwa TV. Hatimaye akashtuka kwa ile ndoto. Haleluya. Amen. Kazi ipo ambayo imetupasa kuifanya, lakini haitakuwa kazi ya rahisi, ni kazi iliyo na uzito wa mwendo, maana ni kazi ya ziada, na siku zote kazi ya ziada au kazi ya mwisho huwa ndio kali kuliko iliyotangulia. Amen. Kwa hivyo hizi ni siku za lala salama, ni siku za mimi kufanya kazi ya ziada, na nitaifanya kwa nguvu zake Bwana, lakini zitakuwa ni nzito kiasi. Itakuwa hakuna wakati wa kupumzika, ni kazi kazi, ni kwenda kwenda. Amen. Tuko pamoja, ni kwenda kwenda. Ndiposa naona tunaanza na mikutano ya semina inayofuatana mfululizo na kusonga na mbele, na jina la Bwana litazidi kubarikiwa. Kwa hivyo ukidhania kwamba tuna wakati wa kuharibu, hakuna huo wakati. Tayari nimekwisha jua, tayari kazi nimepangiwa kutoka ofisi ya mbinguni. Ofisi ya mbinguni imesema tayari kwamba wamenikwisha nipangia kazi na nisiogope neno lolote. Kwa hivyo kinyangarika yoyote atakayepita mbele yangu atashughulikiwa. Hiyo sina shida na hiyo, atashughulikiwa tu, no problem. Haleluya. Haijalishi ana cheo ama anaitwa nani ama ana sifa gani, yeye akipita kona mbaya kinyume cha ile kazi nimepangiwa kuifanya, atafanya nini? Atashughulikiwa. Patia Yesu makofi. Haleluya. Tuko pamoja. Wachezaji wa mpira football, timu mbili wakati ambapo ziko fainali, kuna kitu wanaikiitaga fainali. Amen. Huingia uwanjani kwa muda wa dakika 90, na zile timu katika zile dakika 90 huwa ni kugereshana kugereshana. Kama kuna mtu atafunga mwingine basi ni sawa tu, lakini huwa wanang'ang'ana ili mwisho wa kipenga cha mwisho aidha wawe mmoja amefunga zaidi ya mwingine, au wasifungane kabisa, au waende sare, si ndio? Mabao ilingane.
Ili wapewe dakika zingine 15 15 ije 30. Si ni kweli? Tuko pamoja? Na wanapokosa kufungana ama wanapokuwa sawa katika mabao kwa ule muda wa dakika 90, huongezwa dakika 30. Hapo kivumbi huwa kinaanza kuwaka hapo. Tuko pamoja? Kivumbi huwa kinashika kasi kuliko mwanzo, maana hizi ni dakika za lala salama. Na kikiumana ifikie ya kwamba vile vile wameenda sare ama hawakufungana tena kwa zile dakika 30, hupewa penalty. Ni hivyo? Sasa upewa nini? Sasa kipindi changu cha kuhubiri injili tuko penalty. Sasa tuko penalty. Na unajua tabia ya penalty ni yule ataingiza mwingine bao, mpira umeisha tayari. Ama sivyo smart, maana ulipiga piga mpira kidogo. Wanapewa 5-5 kwanza. Ehe. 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 Ndio. Wakienda sare tena hizo 5-5. Sasa ni 1-1. Sasa atakayefunga mwenzake hapo mpira umeisha. Patia Yesu makofi. Sasa tuko hiyo, ameniambia, amenirekebisha. Najua alikuwa mchezaji. Haleluya. Ameniambia penalty mtapewa tena, kila mtu penalty 5 5. Yule atakayezidi mwenzake kwa mabao kwa hizo penalty 5-5 basi ni mshindi. Haleluya. Lakini mkikosa kufungana katika hizo 5, sasa inaenda ile ya mwisho. Haleluya. Sasa ni kudungwa bao, mpira uishi. Haleluya. Sasa hata hizo 5-5 pia tumemaliza. Sasa tuko kwa hiyo ya mwisho. Hiyo sasa ni goli kwa goli. Hakuna defense, ndio? Maana penalty kuna defense. Lakini hii sasa ni goli kwa goli. Ni mpigaji penalty na goli peke yake. Na tuko hapo my friend. Na ninakuambia lazima nifunge kwa jina la Yesu. Timu ya shetani ijitayarishe vizuri, maana lazima bao litaingia. Yeah, lazima. Haleluya. Na likiingia tu basi ishapumzika. Kazi imeisha. Amen. Tuko pamoja? Najua upande wetu kuna goli mmoja mkali, afungiki, anaitwa Jesus. Ndiye yuko golini pale. Sasa ni goli, ni Jesus upande wetu na shetani upande wa upinzani. Hao ndio magoli wamebakia. Defense imeondoka. Sasa ngojea uone kivumbi wewe. Mimi nitapiga penalty. Mimi sipigi ya pili, moja tu. Only one. Nifunge kabisa, nifunge chapter. Sirudi. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Na tunavyomwamini goli wetu, tumeacha upande wa shetani waanze kupiga penalty. Na litashikwa sasa hivi. Hiyo alipiti. Haleluya. Na wakitaka kujua halipiti, wasije wakaweka mpigaji atakayepiga juu ama nje. Walenge goli, waone kazi. Litakapowekwa mkononi hivi, Watashika vichwa wote. Hapa kimeumana. Haleluya. Haleluya. Basi mke wako Samson Kula, njoo tusimulie njozi yako ili tuendelee. Na wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
inuliwe milele wewe Bwana wa mabwana.
Inuliwe milele Bwana wa mabwana,
Inuliwe milele wewe Bwana wa mabwana.
Inuliwe milele Bwana wa mabwana.
Sawa, tuambie mama, tumsikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya ndoto. Niliona imekuwa ni siku ya harusi. Sasa nikaona ni mtumishi na mama ambaye aliyetutangulia, mama wa pili. Sasa nilikuwa mimi nashangaa, harusi ya nini? Na mama ashatangulia. Ikawa ni fikira zangu. Ghafla yule alikuwa anawashikanisha akamwambia mtumishi, mshike mama mkono. Mtumishi akamshika mama mkono, naye mama akawa yani wameshikana. Sasa ilikuwa ni umati mkubwa, wakaambiwa wasunguke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaanza kusunguka, wanasunguka, wanasunguka. Aliyekuwa anawashikanisha anauliza swali, je, nani anakataa hao wawili wakishikanishwa? Hakuna mtu aliyejibu. Akauliza tena, je, nani anakataa hao wawili wakishikanishwa? Watu walianza kunungunika. Nasikia wakinungunika na ni kama yani hawataki, lakini yale maneno yasikii. Lakini mimi nikafahamu ya kwamba watu walikuwa wananungunika ya kwamba yani hawataki mtumishi akuwe na yule mama. Ghafla nikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipolala ndoto nikanikujia tena, nikaona sasa ni mazishi ya mama. Sasa mazishi yakaendelea. Yalipokuwa yanaendelea, yalikuwa kama vile vile sanduku vile alikuwa amepambwa, yani vile alikuwa amevalishwa. Ghafla mama akatoka pale kwenye jeneza, akaingia katikati ya umati wa watu. Sasa alipoingia katikati ya umati wa watu, watu wengine, yani niliona pale ni kama tuko washirika na wengine tumechanganyikana, lakini wengi walikuwa ni washirika. Sasa wengine wakawa wako na furaha, wengine hawana furaha. Sasa mimi nikawa nimemuona, nilipomuona nikashangaa tena, sema ametoka vipi huyu? Nikasema inaweza kuwa ni mawazo yangu ama ni maono, wote ninyamaze, sitasema kama nimemuona. Nikanyamaza. Vile ninavyoangalia watu nikaona nao ni kama wametambua mama amefufuka, yani amefufuka, amerudi hali ya kawaida, lakini yuatembea katikati ya watu. Sasa watu wengine wakaanza kunungunika. Wengine walikuwa washirika, wengine walikuwa si washirika. Wamejawa na ghadhabu kweli kweli, watu wamekasirika. Wakasema, tumechoka sana. Haya mazishi tulikuwa tumetoa pesa nyingi. Angalia tumeshimba kaburi, ni gharama nyingi. Jeneza imekuwa ni gharama nyingi. Kila kitu tumetoa pesa, lakini sasa imefufuka. Sasa tutafanyaje? Sasa wananungunika wakisema hivyo. Sasa tutafanyaje? Yaani wana hasira, ni kama kwamba wanaweza mshika tena akiwa hai, wamweke pale ndani kwa sanduku. Sasa mama akaongea akasema, mbona hamuamini? Niko katikati yenu, mimi niko bado naishi. Wale wengine wakawa wanazidi kunungunika, wako na hasira, hawajui wafanyaje, na wamefufuka, wamepata gharama nyingi. Sasa mimi nikaona watu wengine tumeanza kushukuru, tukaingia kwa maombi, tukaanza kuomba Mungu tukishukuru. Sasa nilipokuwa mimi naomba nashukuru Mungu, Ghafla nikaona nimeanza kuongea na roho, kuongea lugha yani ya roho. Nikaona nimeambiwa hii lugha watu hawaelewi, ni translate, nikapatiwa kuongea na Kiswahili. Nikawaambia, mama amesema niko katikati yenu, mbona hamuamini? Mbona basi hamuamini? Sasa alipomaliza kuongea vile, nikawa nimefunuliwa, nikafahamu. Sasa nikaona ni hiyo ndoto nimeota Jumanne, ni kama yani nikaona ni kama nimeota, alafu naamka Wednesday. Sasa nikaambiwa basi kesi ya mtumishi na mama imeisha. Hawa hawajui watamfunga vipi huyu mtu, maana huyu mtu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Sasa wanashindwa watamfanya vipi. Kwa hivyo kesi imeisha. Pale nikaamka.
Waliokuwa wananungunika ni mashetani, mailiminati. Okay, mama kufufuka. Wanadai ya kwamba tumetoa pesa nyingi, jeneza ni ya pesa nyingi, na sasa amefufuka tena. Kwa hivyo kwao kufufuka kwake ilikuwa ni kama ni huzuni. Hawakutarajia jambo kama lile. Walikuwa wanasema sasa hiyo imeisha na tumefunga chapter. Hallelujah. Lakini kuona ya kwamba amefufuka ilikuwa kwao ni huzuni, ni kana kwamba ni hasara. Kina nani hawa? Hawa ni mashetani, ni Illuminati. Okay, mama asimamii mama aliyelala. Mama anasimamia kanisa. Yale yote devil worshippers, yale yote Illuminati, yale yote mashetani, yale yote adui wa injili hii wanalifanya ili kanisa, wanadhania kwamba wamelimaliza kanisa, lakini kumbe ndiyo kanisa limeinuka tena na nguvu ya ajabu. Hallelujah. Sasa kwao hakuna raha kwa yale yaliyotendeka haswa siku ya mazishi. Injili iliyotembea hapa, watoto walifanya kazi ya injili ambayo ni ya kipekee yake.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize, nijue kuandika.
The final trumpet is the final trumpet. Eti nini? Ni tarumbeta ya mwisho. Ole wenu mnaosikia sauti ya mahubiri sasa na kuidharau, kwa Biblia. Tofauti ya kwanza, sayansi inasema mwanadamu alitoka kwa mnyama sokwe mtu, yaani Homo sapiens. Bali Biblia inasema tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, tena tuliumbwa kwa udongo siku ya sita. Mwanzo 1:27 inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tofauti ya pili, sayansi inasema dunia inazunguka jua, bali jua limesimama, yaani revolution of the earth. Bali Biblia inasema jua ndilo linalozunguka, bali dunia imesimama. Yoshua 10:12 inasema ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya katika Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni.
Watoto wamehubiria watu vikubwa sana. Kwa hivyo tunasema Bwana azidi kuwatia nguvu hawa watoto na awainue viwango zaidi ya hivyo, ili wazidi kupambu injili kwa ulimwengu na mataifa. Haleluya. Tuko pamoja. Watu walihubiriwa na watoto waliokuwa na nywenywe nyingi zikakoma na zikafa siku hiyo mpaka sasa. Haleluya. Wakati ambapo walikuwa wanadhania ya kwamba sasa kanisa limefika mwisho, tumelifikisha mwisho. Makesi mengi, vituko vingi na mambo mengi na kulala kwa mama. Kwa hivyo ni sababu sasa watangaze mambo mabaya zaidi. Lakini siku ya mazishi walikomeshwa wote. Hivi sasa wameingia mashimoni na hawajui waanze wapi. Haleluya. Na badala ya kanisa kusambaratika, badala ya huduma hii kusambaratika, sasa inaonekana kwamba imepata nguvu mpya, maana sheria imeshindwa na kuigandamiza. Na unajua tegemeo la Illuminati, tegemeo la devil worshippers ni sheria. Tegemeo lao la mwisho ni wapi? Ni kwa sheria. Na sasa sheria imegonga mwamba. Nilikuwa naambia watu jana kwa wana maombi, nikawaambia, kwani mnadhania kuzimu kwani ni wapi? Oh, wengine wakaniambia kuna shimo, wengine wakaniambia ni huku chini, wengine wakaniambia ukiwekwa kaburini ni kuzimu. Sasa mambo mengi. Nikawauliza, kwa hivyo mizizi ya mti iko kuzimu? Maana iko chini ya ardhi. Hallelujah. Kuzimu is not a special place. Kuzimu iko in the spirit. Likewise, Jahannam iko katika roho, iko in the spirit. Huwezi ona Jahannam kwa macho ya nyama, na huwezi ona kuzimu kwa macho ya nyama. Hallelujah. Lakini kuzimu iko katikati ya wanadamu. Kadhalika ufalme wa Mungu uko katikati ya wanadamu. Ama maneno hayo Yesu hakusema? Akasema, akaulizwa ufalme wa Mungu utakuja lini? Akasema hautakuja kwa kuuchunguza na useme ati ndio ule pale ama ndio huu hapa.
Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Amen. Wakati kati yenu. Haleluya. Tuko pamoja. Vile vile kuzimu, ukitaka kujua mwanadamu au mtu yuko kuzimu au yuko katika ufalme wa Mungu ni rahisi ikiwa uko katika roho wa Mungu. Ni rahisi. Matendo yako, maisha yako na mienendo yako iliyo kinyume na maagizo ya Mungu, wewe unapoishi namna ile, basi jua wewe uko kuzimu tayari. Usitarajia kwamba kuna mahali ingine utaenda special. You are already in hell. Wewe uko kuzimu. Unapata watumishi kina Daudi na wengine wanasema, wanashuhudia wakisema, Bwana ulinitoa shimo la giza. Alikuwa ameingia shimo gani? La matendo yake mwenyewe, maisha aliyoyaishi, tabia zake mwenyewe zilizokuwa kinyume na mpango na mapenzi ya Mungu zilimuweka shimoni, shimo lisiloonekana kwa macho haya, lakini yuko shimo. What does it mean? Mwanadamu asipotubu na kutakaswa kwa damu ya Yesu, kwa kumwamini Kristo na kusamehewa dhambi zake, yeye angojei kuhukumiwa, tayari amekwisha kuhukumiwa, yuko kuzimu. Maandiko yanasema wote aliwapa uwezo wa kufanyika wana, waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, bali wasiomwamini ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Iko juu yao. What does it mean? Wamekwisha hukumiwa. Walioamini walifanywa kuwa wana, wasioamini walikwisha hukumiwa tayari. Hawangojei hukumu nyingine. Usitarajie mwenye dhambi asimame hukumuni. No. Hukumu ni ya walokole. Hukumu ni ya wale watu ambao walikufa wakiwa wanamwamini Yesu. Hukumu ndio watakaosimama hukumuni, matendo yao yapimwe. Matendo ya haki yapimwe na matendo mafu yapimwe. Ratili ikianguka kwa uovu, uambiwe basi pole sana, jina lako hatulioni hapa. Uoneshe ya kwamba ratili imeanguka kwa uovu. Haleluya. Lakini wenye dhambi wanaenda direct injection, wanaingia jehanamu. Yesu hana wakati wa kuharibu, ati aanze kupanga watu milolongo. Mzinzi na msherati ajui kule anakoenda. Muongo ajui kwake ni wapi. Mchawi ajui kwake ni wapi. Mshirikina ajui anakoenda. Sasa Yesu afanye kazi ya kupanga washirikina na wazinzi na washerati, ati laini, ati anawahukumu nini? Na neno lenyewe limekwisha wahukumu, ni jehanamu moja kwa moja. Haleluya, tuko pamoja. Kwa hivyo maisha yako yatakuqualify kuwa unaishi kuzimu. Na ndio maana ukimwambia mtu, najua elimu haitoki kwa Mungu, anakuuliza sasa, wewe si wewe umeharibiwa akili yako? Wewe unafikiria tukikosa kusoma na watoto wetu tukikosa kusoma itakuwaje? Huyo mtu anaongea si kuongea tu, Lakini huyo mtu anaongea kwa sababu ni sauti ya kuzimu. Hawezi jitambua, hawezi jielewa, hawezi jua ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, na sio masomo yanamtamatisha mwanadamu ya kwamba anafaa machoni pa Mungu. Hawezi elewa hiyo. Hiyo hawezi elewa. What does it mean? Anakuambia wewe ni mjinga sana, na ni lazima tupeleke watoto wetu watolewe ujinga ili wawe werevu, waende shule watolewe ujinga. Unajua lugha hii ni kusema nini? Tupeleke watoto shule ili watolewe Mungu aliye ndani yao na wawekwe shetani. Maana maandiko yanasema wazi ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama. Hiyo ni Genesis. Kwa hivyo werevu ni wa nani? Kama werevu ni wa shetani na tunapeleka watoto shule wakatolewe ujinga, basi ujinga ni wa Mungu na werevu ni wa shetani. Kumaanisha wakitolewa ujinga wametolewa nini? Wametolewa Mungu. Na ikiwa wameingizwa werevu, wameingizwa nani? Shetani. Short and clear. Biblia inasema shetani, nyoka alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama. Hakuna mahali kwenye maandiko utasikia ikisema nyoka alikuwa na hekima kuliko wanyama. Hekima ni ya Yesu peke yake. Haleluya. Tuko pamoja. Werevu katika maandiko unatajwa na shetani. Kwa hivyo wanadamu wanamuita Mungu mjinga na shetani wamemfanya mwerevu. Na kweli ni mwerevu, si urongo. Lakini Mungu amemuita nani? Mjinga. Kwa sababu alipomuumba mwanadamu vile alivyo, bila kalamu, bila darasa, bila kitabu, alisema huyu ananipendeza na tumemfanya mtu kwa mfano wetu na anafanana na sisi. Shetani akaja akamwambia wewe ni muji. Ndio nikasema maandiko yanasema ule mti ulikuwa ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Haukuwa wa mema peke yake na haukuwa wa mabaya peke yake. Ulikuwa ni ujuzi, ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Tuko pamoja. Mti ule si mti wa majani na matunda. Mti ule nimewafunza siku nyingi, mti ule ni shetani. Haleluya. Na kwa lugha nyingine shetani akapewa pia jina lingine la ubatizo kando na dini lingine, akaitwa education. Kama mtakumbuka ndoto ya mama mmoja anaitwa Faith Bella wa Nairobi, niliwapatia hapa kwa simu. Akasema katika ndoto yake akaona kimtu cheusi kimeandikwa education, na kikamwambia all who follow me in the name of will enter with me to hell. Kwa hivyo shetani ndiye alipewa jina la ubatizo, sasa anaitwa education. Na ndio ule mti wa ujuzi wa mema na je, watu shule wanaenda wasome ili watoke na nini? Wajue mema na mabaya. Si game short hiyo? Sio story tumemaliza? Ili wawe werevu. Tuko pamoja?
Hiyo ilikuwa ni by the way. Amen. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7. Tutakuwa hapo leo. Na Danieli 12 pia inasema watu wataenda huko na huko wakitafuta maarifa, na maarifa yataongezeka. Maarifa kuongezeka ni watu kuwa werevu na kujua mema na mabaya. Na unapochanganya mema na mabaya ndani ya nafsi yako, basi wewe umekula tunda la mti wa katikati. Hivyo mbele za Bwana wewe msomi unafanana na moja kwa moja umekuwa sawa na shetani. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Anyway, siwe ni vile nitakavyo mimi, lakini kama mapenzi ya Bwana yalivyo, na ikatendeke hivyo. Lakini yule binti akasema, na yule ambaye atakuwa anataka kunyakuliwa baada ya mimi kunyakuliwa, basi ajue nikienda chapter imefungwa. Hiyo sio mimi ninaongea. Maneno yanatoka katika kiti cha enzi katika roho. Amen. Na hatujui ni kwa muda gani kuanzia sasa. Huenda ikawa si kulingana na mawazo yako unavyofikiria. Haleluya. Tuko pamoja. Wacha nianze kusoma, lakini msomaji wetu atafungua kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 21. Atangojea nitakapomwambia, kisha pia atajiandaa katika Ufunuo 3 mstari wa 10. Hebu tu tuanzie moja. Ufunuo Yohana 7. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha watia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli, watu 144,000. Watu wale 144,000 wanatoka katika kabila la Yakobo, kabila la Israeli. Amen. Tuko pamoja? Maana kuna watu husoma maandiko hayo na wakachanganyikiwa na wanaanza kusema sasa, ikiwa watu wote wale wanapigwa muhuri ni 144,000, hey, jamani si ni watu kidogo? Maandiko yanasema wazi ya kwamba idadi ya hao watu 144,000 wanatokana na kizazi cha wana wa Israeli, kabila 12 za Yakobo. Ni sawa? Sawa sawa, eh? Yeah. Kabila 12 za Israeli, ambayo Kabila ya Yuda itakuwa na 12,000. Kabila ya Ruben kadhalika 12,000. Kabila la Gadi 12,000 pia. Asheri 12,000, Naftali 12,000, Manase 12,000, Simeoni pia 12,000, Walawi 12,000, Isakari 12,000, Zabuloni 12,000 na Yusufu 12,000, na hatimaye aliye mdogo Benjamin 12,000. Wakatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Haleluya. Tuko pamoja. Idadi yao ikawa 144,000. Mstari wa 9. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa. Sasa unapata mahali tunaingia, eh? Sasa mkutano mkubwa Yohana anauona katika maono yale ya ufunuo. Anaona mkutano usiyehesabika, mkutano mkubwa asiyoweza kuhesabu mtu, watu wa kila taifa, kabila, jamaa na lugha. Haleluya. Injili imepenya Bwana. Haleluya. Na watu tunaenda mbinguni. Haleluya. Kabisa. Nasema wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe. Nataka unifuate kwa makini kwa sababu kuna mambo ambayo ningependa tuulizane maswali hapo mbele. Sawa sawa. Mbele za mwanakondoo wamevikwa mavazi meupe, na tena wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Amen. 11. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wane, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu. Haleluya. Malaika wote siku hiyo watazunguka kiti cha enzi. Wote. Tuko pamoja. Na hapo ndipo Yohana anapowaona watu wa kila taifa wasioweza kuhesabika. Haleluya. Kila taifa, lugha na jamaa. Haleluya. Wakiwa wamekusanyika mbele za kile kiti cha enzi. 12, wakisema amina. Hili neno tulikuwa tunalidiscuss jana kiwa na Eliza editor. Kuna neno amen. Na hapa kwenye Biblia neno limetumika pale ni amina, amina. Lakini mazoea ya watu ni amen. So which is which? No, sometimes we need to be very critical and extreme to know the truth, kwa sababu the devil is cunning. Shetani ni mjanja wa kutafuta kila mbinu apewe utukufu na mwanadamu asitambue kwamba anampa shetani utukufu. Amen na amina, haya ni maneno mawili tofauti sana.
Which is which? Tushike hii iko kwenye Biblia ambayo ni amina, ambayo inamaanisha na iwe hii. Lakini huyu aliyekuja na amen alitudanganya, maana kuna mungu wa kigeni anajiita Amen.
Hello, YouTubers. It is 5/21/2016. Hope everybody's having a fine Saturday. Weeping Willow 2 Daily Data News coming at you. Okie dokie. We're over here on, let me see, where am I? I'm on the dictionary, free dictionary. All right, and I'll post a link at the bottom. All right, we're going to examine the word amen. Okay? Amen. Okay, this is also found in the Thesaurus, the Encyclopedia, and Wikipedia. All right, amen. Used at the end of a prayer or a statement to express assent or approval. Middle English, from Old English, from Late Latin, from Greek, from Hebrew, certainly, verily, from. Okay? Amen, A-M-A-N, to be firm. Okay. Site, American Heritage, Dictionary of the English Language, 5th edition, blah, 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 blah. All right, amen, A-M-E-N. Ecclesiastical terms, so be it. A term used at the end of a prayer or religious statement. One, ecclesiastical terms, the use of the word amen, A-M-E-N, as at the end of a prayer. 2, say amen to express strong approval of or support for an assertion, hope, etc. Amen, A-M-E-N, Amon, A-M-O-N, and Amun, A-M-U-N. Amun. Okay? It's a long vowel. Okay, non-European myth and legend. Egyptian myth, a local Theban god having a ram's head and symbolizing life and fertility, identified by the Egyptians with the national deity Amen-Ra. Okay. Amen, A-M-E-N. 1, it says, it is so, so be it, used after a prayer, creed, or other formal statement to express solemn ratification or agreement. 2, an utterance of the interjection, amen, A-M-E-N. 3, an expression of concurrence or assent. The committee gave its amen to the proposal. All right, amen or amon, A-M-E-N or A-M-O-N, a primeval Egyptian deity worshipped especially at Thebes, T-H-E-B-E-S, Thebes, whatever, as the personified of air or breath, or represented as either a ram or a goose, later identified with Amen-Ra, A-M-E-N-R-A. Site, Random House. Thesaurus, Amen, A-M-E-N, New Thesaurus. A primeval Egyptian personification of air and breath, worshipped especially at Thebes. Okay, a deity worshipped by the ancient Egyptians. Okay, Amon, Amun, Amun, A-M-O-N, A-M-U-N. How tricky is that? Okay. Amen, ecclesiastic, A-M-E-N, amen to that. Okay. Also, usually amen said or sung by Jews or Christians to express a wish that the prayer should be fulfilled. Want to thank TFD? Okay, whatever. We ain't getting into thinking. All right, so there you go. I view it as trickery, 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 trickery. I mean, it's a play on the spelling. Amen, amon, amun. Really?
Okay, so, yeah, I look at it as the Rama god, Amen Ra, which is a god of the Greek, so, or Egyptian or something like that. All right. I say, so shall it be at the end of my prayers, and it is so. I don't use that word, amen. So y'all make your own minds up. Do what you want. All right, Carol.
To show how ancient Egypt and its religions permeates the Old and the New Testament, here are some examples.
During the rule of the Egyptian pharaoh Akhenaten came an important religious change. Pharaoh Akhenaten was a very important pharaoh. He single-handedly changed the worship in Egypt from the worship of many gods to the worship of just one god in particular, and to the exclusion of all other gods. The name of this god was Re. Pharaoh Akhenaten established that from now on there is only one god, the sun, and his full name was Amen-Re, spelled Amenra. The Pharaoh said that when you pray to God, you must pray through the Son of God, Amen-Re, because he represented God. And at the end of the prayer, in the ancient temples of Egypt, they would say, Amen. In the scriptures, Jesus said, "If your eye be single, then there will be light in you." This single eye was the symbol of Amen-Re, and the eye was always within the circle, the sun, the eye of God. There are at least three different places in the Bible where Jesus is referred to as the chief cornerstone that the builders rejected. For instance, in Ephesians 2:20, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. And this is very important. Ask any architect or anyone who knows anything about the terminology of architecture, ask them, where do you find a chief cornerstone? Now, you can find an ordinary cornerstone at the top of a building or at the bottom. But where do you find a chief cornerstone? A chief cornerstone is translated from the Greek word meaning the peak of a pyramid or the capstone. Why the peak of a pyramid, you may ask? All you have to do is look at the back of an American dollar bill, where you will find a pyramid with the chief cornerstone separated from the pyramid. But what is perhaps even more interesting is that on the American dollar bill, within the separated cornerstone is the eye of Horus, the all-seeing eye of Isis, the Son of God, the eye of Re, that we pray to and say, Amen. In Isaiah 19:19, God says to his people, "In that day there shall be an altar to the Lord in the midst of the land of Egypt, and a pillar at the border thereof to the Lord." In other words, in the middle of Egypt, there will be an altar to the Lord. Well, in the very middle of Egypt stands Cheops, the Great Pyramid, exactly in the middle. Amazing? Yes. But even more so when you consider that it had already been sitting there for 3,000 years before the Bible was written. In John 10:11, Jesus said, "I am the good shepherd, and the good shepherd gives his life to the sheep." In John 10:14, Jesus said, "I am the good shepherd, and I know my sheep." In the book of Hebrews 13:20, Lord Jesus, the great shepherd of his sheep. In the book of Revelation 12:5, and she brought forth a man-child who was to rule all the nations with a rod of iron. And in Revelation 19:15, and he shall rule the nation with a rod of iron. Well, we've now established that Jesus is the good shepherd who shall rule the nations with a rod of iron. The Pharaoh was referred to as the Good Shepherd. The people, the royal household, and the religious household of Egypt Were called in Egyptian the shepherd's fold. Pharaoh, being the representative of Isis, the son of God, was called the great shepherd, who looked after the shepherd's fold. The Pharaoh was considered to be the incarnation of Amen-Re, who ruled for God on earth. And that is where we get the idea that there would be an earthly kingdom, and the Pharaoh was the king of the kingdom.
Na ni mungu wa kigeni, ni sanamu, na anaitwa Amen. Tuko pamoja? Tuwe waangalifu sana na matamshi, maana matamshi mengine hayako kwenye Biblia, na mara kwa mara ukiyapata yameingizwa, basi ni Illuminati wanafanya kazi ya kuteka nyara mawazo ya wanadamu ili yapotoke katika njia za Bwana. Lakini Biblia yangu inaniambia ile neno hapa sio amen, ni amina, amina, amina. Amen. Baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Wakarudia tena. Haleluya. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, take note, chukulia maanani maneno yale naenda kusoma sasa. Sawa sawa. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Yohana katika Ufunuo anaulizwa na mmoja wa wale wazee 28, anamuuliza, hawa waliovikwa haya mavazi meupe ni akina nani? Na Biblia imetangulia kutuambia, kisha akawaona watu wasioweza kuhesabika wakiwa wamesimama mbele za kile kiti cha enzi, wamevalishwa mavazi meupe. Watu wa kila taifa, kabila, jamaa na lugha. Lakini kwa wana wa Israeli wamepatikana watu 144,000. Kabila 12 za Yakobo zote, kila kabila ikipatikana watu 12,000 wametiwa muhuri ya Mungu. Amen. Kumaanisha Yesu amekubalika na ameaminika kwa mataifa kuliko Israeli yenyewe. Watu wanadamu wa mataifa, kabila, lugha na jamaa ndio wamempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wao katika idadi kubwa kuliko kizazi cha Israeli chenyewe. Haleluya. Tuko pamoja? Sasa yule mzee mmoja akamuuliza Yohana, hawa ambao wamevalishwa mavazi meupe unajua ni akina nani? Hebu tusikie Yohana anamjibu nini yule mzee. Na akamuuliza, na tena nao wametoka wapi? Ni akina nani na wametoka wapi? Yohana akamjibu kwa mstari wa 14 akamwambia, nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele za kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Amen. Amen. Hayo maneno tuliyoyasoma ndio nataka tuyashike kwa makini na tuyachambue kiasi kidogo. Akamjibu ya kwamba hao ndio ambao wametoka katika ile dhiki iliyo kuu. Haleluya. Tuko pamoja. Watu wengi wakiingia katika lile andiko wanapata ufunuo ya kwamba wateule watapitia katika dhiki kuu. Amen. Na ukiangalia it is as if ina sound namna hiyo. Ni kweli? Ni kweli? Eh? Ni kana kwamba ina sound ya kwamba wateule watapitia katika ile dhiki kuu ndiposa waokolewe pale mwisho. Lakini mara nyingine nikawaambia ya kwamba wateule na watakatifu walioko duniani leo, kabla rapture haijamalizika, siku ya kufunga na kufungwa kwa rapture, hatasalishwa hata mmoja duniani, wote watachukuliwa na rapture na wataenda mawinguni, na mawinguni ina translate mbinguni ili kukutana na Yesu. Haleluya. Haleluya. Na kukaa pamoja na Yesu kwa ile miaka 1000 inayotajwa na Ufunuo wa Yohana. Lakini kuna watu ambao wataamini, kuna watu ambao watabadilika, kuna watu ambao wataamua kama hao walionyakuliwa kiasi cha kuyapoteza maisha yao baada ya rapture na kumwamini Kristo hata kiasi cha kuuawa na hata pia kufungwa magerezani na kila aina ya mateso kwa ajili ya Yesu. Hao watu baada ya rapture imekwisha fungwa ndio watakaopatikana katika ile dhiki kuu. Haleluya. Watakaoipitia ile dhiki kuu. Hao ndio wanaenda kukusanywa sasa mwisho, wakati Yesu atafunuliwa. Atafunuliwa wazi wazi. Maana katika kipindi cha rapture Yesu afunuliwi. Haleluya. Wateule ndio wananyakuliwa na kumfuata Yesu mawinguni. Tuko pamoja? Kipindi hiki cha rapture afunuliwi, lakini kipindi cha mwisho atafunuliwa, naye atawatuma malaika zake pembe nne za dunia, ili sasa wakusanywe wale mabaki waliookoka katika kile kipindi cha dhiki kuu, cha Great Tribulation. Haleluya. Tuko pamoja? Wakusanywe mbele zake, wakati naye anashuka pamoja na wale walioenda na rapture na wale ambao pia walifariki ama walilala na wakachukuliwa kwake, kama kina Paulo, kina Petro na kadhalika. Haleluya. Na kina Musa etc. Tuko pamoja? Lakini hebu tulichunguze hilo andiko vizuri, maana there is a great confusion in that place, in that word, in that sentence. Hebu tusomee Matthew chapter 24 verse 21, I hope.
Tutasoma Mathayo 24 mstari wa 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
Kwa kuwa wakati huo kutatokea dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ndio hiyo.
wala haitakuwapo kamwe.
Na wala haitakuwepo tena kamwe kama hiyo.
Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote.
Na kama siku hizo zisingelifupizwa, asingeliokoka mtu yeyote.
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Hawa ni wateule baada ya rapture ama ni wateule kabla ya rapture? Big question mark. Give me an answer. Kabla hujanipa jibu, soma tena Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 10. Hebu tusikize naye Ufunuo wa Yohana 3:10 inasema nini?
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda.
utoke katika saa ya kuharibiwa.
Sasa anayelindwa atoke, huwa ameingia. Na kama ameingia analindwa nini? Big question mark. Hebu rudia haya maneno. Listen very careful.
Mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa sasa wewe mwenye haki umelishika neno la subira yangu.
mimi nami
Mimi nami
nitakulinda.
nitakulinda. Hebu zuia hapo. Hebu jameni, hebu changamsha bongo. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Anayelindwa huwa ametumbukia tayari. Anayelindwa huwa amepatikana tayari. Tuongeeni ule ukweli jamani. Analindiwa nini basi? Kama yeye ataingia, ni nini analindwa? Endelea. Rudia tena sasa uende straight. Sikiza kwa makini. Kwa kuwa umelishika neno la subira, mimi nami nitakulinda.
Tasoma. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa.
Utoke katika saa ya kuharibiwa. Hakuna uzuri hapo ambapo nalindwa napo. Hapo una uharibifu unakuja hapo. Na ili nisiingie katika uharibifu, nilindwe kwanza. Ndivyo ama sivyo? Patia Yesu makofi.
Nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari
Iliyo tayari, imewekwa tayari.
kuujilia ulimwengu wote,
Kuujilia ulimwengu.
kuwajaribu
Kuwajaribu
wakaao juu ya nchi.
wakaao juu ya nchi.
Naja upesi,
Naja upesi.
shika sana ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
asije mtu akakunyang'anya taji yako.
Yeye ashindaye
Yeye atakayeshinda
nitamfanya kuwa nguzo
nitamfanya kuwa nguzo
katika hekalu la Mungu wangu,
katika hekalu la Mungu wangu,
wala hatatoka humo tena kabisa.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Nami nitaandika juu yake
Nami nitaandika juu yake
jina la Mungu wangu
jina la Mungu wangu
na jina la mji wa Mungu wangu,
na jina la mji wa Mungu wangu,
huo Yerusalemu mpya
huo Yerusalemu mpya
ushukao kutoka mbinguni
ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu,
kwa Mungu wangu, Na jina langu mwenyewe
Na jina langu mwenyewe Lile jipya.
lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili
Mwenye sikio alisikie hili neno
ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ambalo Roho ayaambia makanisa. Patia Yesu makofi. Matthew chapter 24 verse 21 anasema, lakini kwa ajili ya wateule hizo siku zimefupizwa. Je, ni umri wa dunia umefupizwa au ni umri wa mtu au watu umefupizwa? Kumaanisha maisha ya wateule wanapokaribia katika kipindi kilichowekwa tayari cha uharibifu, kipindi cha dhiki kuu cha Great Tribulation, maisha yao itakatizwa mara moja ili wasiingie katika uharibifu huo. Kwa hivyo maisha yao itafupishwa, itakatizwa, itafupishwa na wanyakuliwe na saa ya uharibifu, wasije wakatumbukia katika uharibifu. Na hapo ndipo Mungu wetu na Yesu wetu anasema atakuwa ametulinda na kuharibiwa kule. The problem is when you read just a single verse in the Bible, alafu ukose ufahamu wa vifungu vingine vinavyoongeza vilivyo katika Biblia, vikiongeza chumvi na roiko na nini, hauwezi elewa. Utaelewa kombo kombo. Pale chapter 7 of Revelation imetuambia nini? Imetuambia kwamba hao waliovalishwa mavazi meupe, Yohana anaambiwa ni wale waliotoka, sio wale waliopitia. Ni hivyo ama sivyo? Sio wale waliopatikana baada ya dhiki kuu, no, waliotoka, kumaanisha ya kwamba wakati Great Tribulation inaachiliwa nao, wakaepukana nayo, wakaokolewa na hiyo dhiki kuu. Hallelujah. Chapter 3 ya Revelation verse 10 nayo inatuambia nini? Inatuambia hiyo ni uharibifu utakaowajilia wanadamu wote wakaao juu ya nchi. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja? Hallelujah. Amina. Si amen. Amina. Na ukiona unachanganyikiwa, nikikwambia haleluya, pia wewe jibu haleluya. Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ukiona pia utachanganyikiwa na hiyo, akikwambia Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana Bwana wa mabwana. Haleluya. Umepatikana hofu gani tena? Utaona huyo Mungu ataletwa, Mungu wa kigeni anayeitwa Amen. Kumbe watu wanaposema ameni wanasifu Mungu wa sanamu za wanadamu, miungu ya kigeni. Unajua shetani ni fotokopia. Yeye anaangalia original, anajifananisha tu hapo. Haleluya.
Tu wanafeli tu yani. Na ukiwa na swali tafadhali uulize, maana ili fundisho ni nyeti kiasi. Tumekuwa na hali ya utata wakati maandiko yanaposema, Yesu akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Je, Nuhu aliingia, alinyeshewa na mvua ya gharika ama aliingia kwenye safina akaokolewa? Mvua ilinyesha akiwa ndani ya safina akaokolewa. Na ikiwa yeye anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa na kizazi hiki, itawezekanaje tena aachilie wateule katika mateso ya dhiki kuu? Nayo ni sehemu ya hukumu ya Mungu juu ya vizazi vya wanadamu kwa uovu na uasi wao. Na hiyo itakuwa ni kionjo tu, introduction ya yale ambayo watayapata in full swing in Jahannam, in full capacity. Tuko pamoja? Naona watu wameanza kushika kweli. Hebu tuyarudie maneno yale ili yakuingie vizuri. Akaniambia hao ndio, mstari wa 14. Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia hao ndio wanatoka katika ile wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Hawa ni watu ambao wamejitakasa, watu ambao wameosha maisha yao na roho zao, nafsi zao, mavazi yao ya wokovu yametakaswa kwa damu ya Yesu. Tangu sasa hawa ndio watakaonyakuliwa wasiingie katika ile taabu kubwa ambayo sasa iko mlangoni kuupata ulimwengu na dunia nzima. Hallelujah. Very good. Tuko pamoja? Leo kweli tuko darasani hapa. Wanatoka. Revelation chapter 3 verse 10 nayo imetuambia, kwa sababu umeishika subira yangu, nami nitakulinda na hiyo saa na hiyo dakika na huo muda wa uharibifu utakaopata ulimwengu wote. Question, kuna swali? Haya, Christine, mpatie mic. Ama kama pia ni kuongezea au kuchangia pia inaruhusiwa.
Sasa hiyo amen na amina kwa zile vitabu vya kizungu kwa vimeandika amen hapo chini. Hiyo pia tutajibu amina. Biblia za kizungu zimeandikwa zinaandika amen kizungu, lakini Kiswahili ndo wanaandika amina.
Kwa sababu hai wanaita e, e wanaita I, si ndivyo? Ni wasomi hao. Illuminati ndio waliweka wapi? Na wanakudanganya ya kwamba ukisema amen ni kizungu.
Sidanganyiki ngo, sidanganyiki ngo, sidanganyiki ngo, sidanganyiki ngo, sidanganyiki ngo, sidanganyiki ngo.
Bwana Yesu alipopita jangwani, alikutana na Ibilisi shetani. Ibilisi akamjaribu Masia, akamwambia kama wewe unaweza, niamuru ili jiwe ligeuke mkate. Mfalme wa amani Jibu na yeye, binadamu atoishi kwa mkate peke yake. Na mimi nafuata nyayo za Yesu, uhakika nina kwenda mbinguni. Bwana Yesu kasema tusidanganyike, mimi niko na Yesu,
Sidanganyiki ng'o.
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 Mpinga Kristo ameziandaa mbinu zake kuwapotosha wale wote waliomo ulimwenguni wamwabudu. Mpinga Kristo ameziandaa mbinu zake kuwapotosha